Udhibiti wa huduma ya maji kabla ya kuundwa kwa EWURA ulikuwa unasimamiwa na serikali pekee kupitia wizara inayohusika na maji kwa kutumia sheria na mikataba mbalimbali. Mageuzi ya kiuchumi yanayoendelea nchini yamekuwa yakihimiza kuwepo kwa utawala bora, na hivyo mgawanyo wa majukumu kati ya serikali, mdhibiti na watoa huduma inaonyesha utawala bora, na ndio hasa EWURA inachoenda kubalansi hapa, kuonyesha utawala bora ambao unashirikisha serikali na wananchi wake. Kwa mujibu wa sheria, watoa huduma wanaodhibitiwa na EWURA kama Mamlaka ya Maji Dodoma wana wajibu wa kutoa huduma sahihi za utendaji wao kwa wateja wao na kwa EWURA. Na kwa jukumu lao la msingi ni kutoa huduma na bidhaa kwa wakati na kukidhi mahitaji kwa watumiaji wa huduma hiyo. Pamoja na wajibu huo, watoa huduma wana haki za msingi ikiwa ni pamoja na kupata marejesho ya mitaji yao na faida ili wawekeze zaidi katika miundombinu na mambo mengine ili huduma kama ya maji safi na usafi wa mazingira ziwe endelevu na kuwafikia wananchi wengi zaidi. Ndio maana sisi wananchi tunapotumia maji natakiwa tulipe bili. Watumiaji wa huduma kwa upande mwingine wanayo haki ya kupata huduma kwa wakati na kwa bei halali, kuhoji ubora wa huduma wanazopata na kutoa malalamiko kwa watoa huduma, na ikibidi kwa EWURA ili kero zao ziondolewe. Pamoja na haki hiyo, watumiaji wa huduma wanao wajibu, kwani haki bila wajibu ni vurugu na wajibu bila haki ni utumwa. Watumiaji wa huduma ya maji na uondoshaji wa maji taka wana wajibu wa kulipia huduma hizi kikamilifu na kwa wakati mwafaka. Aidha, wanao wajibu wa kuitathmini na kuihifadhi miundombinu iliyopo kwa manufaa yao na watoa huduma na taifa kwa ujumla. Tunafahamu, mnajua miundombinu hii ni gharama kubwa, kwa hiyo ni wajibu pia wa sisi watumia maji kulinda miundombinu hii, kwa sababu isipolindwa maji, bomba likikatika una siku tatu upati maji. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kuhakikisha inakuwa salama, lakini pia tunafahamu ni fedha ya serikali na ni fedha yetu inatekeleza hiyo miundombinu. Kwa hiyo tusipoilinda ni athari kwetu sisi sote. Kwa lugha rahisi, kwa haya niliyoyasema, niseme kuwa tunategemeana. Tunategemeana. EWURA anakuja kuangalia pande hizi mbili zikijenga hoja zao, lakini watumiaji wa maji na DUWASA ambao ni watoa maji au watoa huduma tunategemeana. Serikali ikiweka miundombinu, ni wajibu wetu sote kuhakikisha inadumu kwa muda mrefu, inakaa, inaendelezwa na inakuwa endelevu. Wote ni mashahidi, huko nyuma tulikuwa tunasema maji hayauzwi, na msemo ule ulikuwa umepata nafasi kubwa kwa kufikiri kuwa maji hayana thamani. Lakini sasa hivi kila mtu anajua maji yanauzwa, na sasa tunacho hapa kujenga hoja ni yasiuzwe kwa bei kubwa inayotushinda, lakini hatuwezi kuyanunua kwa sababu maji yanazidi kupungua duniani, na wote tunajua kuwa kila mahali wanasema vita zinazokuja huko baadaye zitakuwa ni vita za kugombania maji. Kama ndizo, lazima mikakati tunayoiweka sasa ituhakikishie usalama wetu wa sasa wa upatikanaji wa maji na usalama wetu wa upatikanaji wa watoto zetu na wajukuu zetu huko baadaye. Ndio maana unasikia pia katika mengi tunayoongea pamoja na upatikanaji wa maji, tunaongea sana juu ya utunzaji wa mazingira na hasa vyanzo vya maji. Kupitia hadhira hii pia nitoe wito kwenu wananchi tulioko hapa, pamoja na ajenda ya leo, lakini ili maji haya yaendelee kuwa endelevu na gharama ziweze kupatikana kwa gharama inayowezekana, ni lazima tushiriki wote kwenye utunzaji wa maji na vyanzo vya maji. Maji yasipotunzwa, yasipopatikana, ni wazi gharama yake yale machache itakuzwa, lakini pia hata ikikuzwa yasipopatikana zaidi ni kufa. Ndio maana tunasema maji ni uhai. Lakini pia tutumie maji vizuri yale tunayoyapata. Nilikuwa ninawaambia siku moja, kama una uwezo wa kuoga lita 5 ya maji, kwa nini unaoga 20? Hayo ni matumizi mabaya Ya maji. Kama una uwezo wa kuoga lita 5, basi oga lita 5 ili 15 uziache kwa ajili ya matumizi mengine au matumizi ya wengine, kwa sababu bidhaa hii inazidi kupungua kwa sababu watu wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo nitoe heshima kwenu kwa ajili ya hayo mawili, lakini leo nitoe rai kuwa kazi iliyoko mbele yetu ni kazi ya msingi na ni kazi ya kimkakati itakayowezesha mamlaka yetu kuweza kujiendesha ya DUWASA, lakini na sisi kuendelea kupata huduma bora za maji.